Hiki ambacho umekiona muda wako wa mashabiki wako likitegemea kwa watu wa Kigoma.
Hapana, kwa kweli vibe ni kubwa sana. Sorry, naongea na Emma.
Okay.
Emma maji. Niwashukuru tu wana Kigoma, vibe ni kubwa sana sana na nimeshukuru, yani I'm speechless yani. Show imekuwa kali, kila mtu kafanya show kali, nimeenjoy kwenye stage. Yeah.
Okay, kwa wana Kigoma sasa, kwa sababu ni mkoa wa kwanza ambao umeutambulisha na of course Nandy Festival imetua kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu. Lipi la kuambia wana Kigoma?
Shukran, nawashukuru sana kwa wote ambao wamefanikiwa kufika, na tutoe radhi kwa wale ambao wamezuiliwa mlangoni kwa sababu ya wingi wa watu. Tungependa waingie wote, watusamehe sana sana sana. Lakini pia shukrani kwa dhati kwa wote ambao wamesupport kwa namna moja au nyingine. Kikweli Kigoma tumeweka historia ya kipekee kabisa. Mimi na wasanii wenzangu tunashukuru sana.
Okay. Kitu gani kilikusurprise ulivyopanda kwenye stage kwa mara ya kwanza?
Wana Kigoma wana vibe sana. Ngoma baada ya ngoma baada ya ngoma. Yaani ukitaka kumaliza hawataki umalize, ukitaka kumaliza hawataki umalize. Yeah.
Okay. Nilisikia kelele za mashabiki wakiita na nenga nenga zile oh, hujazisikia zile Nandy?
Nilikuwa nazisikia.
Okay.
Nimezisikia.
Ulijisikiaje kusikia zile?
Nimemfurahia, nafurahia kwa sababu ana mashabiki. Na kiujumla mashabiki wanatukubali, anajua hilo. Kwa hiyo
Okay.
Na sio Billnass.
Okay, mbona okay, kwa nini Stamina? Kwa sababu naamini kuna watu walitegemea kuwa Billnass ndio atapanda kwa baada ya kusema na surprise yenu. Why Stamina na si Billnass?
kwa sababu watu hatutaki kuwapa watu ambacho wanakitarajia. Tunawapa watu kitu ambacho hawakitarajii. Sidhani kama mtu angefikiria kama Stamina ndo angeweza kuchana na Vesa Nenga. Labda watu wengi wangefikiria Nenga ndo angekuja kama surprise. Tukafanya tofauti. Na umeona vibe imepokelewa. Yes.
Kwa nini umekuwa excited sana na show yako na umekuwa wa kwanza kuposti matukio kabla? Yaani kwa nini uko excited sana na hii show?
Niko excited kwa sababu unajua kufanya festival sio kitu kidogo. Ukizingatia kwa msichana kama mimi, mimi sina timu kubwa hivyo unavyofikiria. Lakini kuna watu ambao wamejoin kutusupport. Kufanya tamasha sio kitu kidogo. Riski ni kubwa, hatulali, tuna plan, tunapanga na kupangua, tunapanga na kupangua. Huu mwitikio umenipa nguvu mimi ya kuendelea. You can imagine ufanye kitu kikuchukue muda, kitumie hela, kiwachoshe, afu kisiwe kizuri. Lazima utajisikia vibaya, utavunjika moyo. Lakini hapa imenipa nguvu ya kufikiria kwa ukubwa zaidi mkoa wa Mwanza tunapoenda tena. Kwa hiyo mimi nishukuru sana sana.
Mwanzo wa ndoto za BET kama msanii wa kwanza wa kike pia. Tutegemee hilo. Kwenye hichi ambacho unakifanya.
So msanii wa kwanza na wasanii wote ni ndoto yao. Ni tuzo kubwa zile. Inshallah kaka yetu Diamond ametuwakilisha na tunaamini ushindi ni wake na sisi tutafuata. Yeah.
Nataka kuzungumza kitu kabla tujaanza hii show, si ndio? Niseme kitu, niseme. Unaionaje hii pisi? Unaionaje hii pisi? Kama iko good, weka mkono juu, weka mkono mmoja juu. Mmemkubali nani? Kigoma, mmemkubali nani? She's the best, isn't it? Okay. Namwambia nini Billnass?
Wanataka urudie hii ngoma, si ndio? Mnasemaje nyie? Eh? Turudie. Basi mkono mmoja juu kwa nani? Mkono mmoja juu. Twende. Twende. Chapa. Pige. Hey, twende wote. Twende wote.
Nikikutazama naiona dunia kwangu peke yangu tu. Jua linapozama, giza likiingia, natamani nikuone tu. Oh baby, ukisakata rumba, natamani
Muongo huyu. Alright guys, it was just a performance. Okay jamani, shout out to Nandy, mpigieni makofi mengi sana jamani Nandy. Amekuja kwa mapenzi yote, amekuja kurelease nyimbo yake mpya. Kwa nani? Kwa watu wa Kigoma, si ndio? Kwa hivyo love waliokuwa nayo na nyinyi ni kubwa sana.
Sisi tunawapenda sana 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 na tunashukuru sana. Kama
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.